Alhalan wasalan, wapenzi watazamaji, karibu kwenye makala ya wizi mtandaoni wiki hii. Au ni maoni ya wananchi kuhusu wizi katika mitandao. Usibonyeze kidude, hapa ndipo. Video hii haiko kinyume na matakwa ya online business, ila kuweka wazi online business ambazo ni gushi. Ungana nami hadi tamati. Kumbuka kulike, subscribe na kucomment. So leo niko na mwenzangu hapa, kuna hii mambo ya wizi wa mtandaoni. Sijui ambia watu ni nani?
Kwa majina ni Kolo Collins Limo, yeah. Nitoka JKUAT.
JKUAT. JKUAT, watu wengi hawajui maana ya JKUAT. Hebu ambia inaitwaje?
JKUAT ni Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology.
Wow, so nice. So kuna hii story ya kuibiwa kwa mtandao. Sijui kama umaibiwa, umai experience?
Yeah, nishaifagiliwa bana. Nishaifagiliwa pesa ya gas hapo niliweka online. Sikukula bana wiki moja. Yeah.
Like hebu explain in deep, gas ulinunua aje kwa mtandao na gas unauzwa kwa maduka huko?
Okay, sawa. Ilikuwa form fulani ya Bolt Cash 2019 nikiwa first year. Yeah, so gas imeisha, niko divided between kufanya online business ama kurefill gas juu sikuwa na do ya kujoinia hiyo nini.
Aha.
Yeah, so si kuna msee fulani alikuwa anaitwa Tony bana, alikuwa na advertise Bolt Cash vibaya sana. Nikasema mzee alituma K moja bana, nikasema acha niweke kwa Bolt Cash. Ilikuwa form fulani ya kuspin, sijui ukiinvite watu kuna referrals, unapata do ni nini. Yeah, so si after nimejoin ile story za kuspin bana, mnaamka asubuhi 7, 6 juu hata sikuwa na bundles hizo matime, naenda shule kwenda kuspin bana. Fika huko hakuna kitu. Hivyo.
Hivyo tu ndio ikaenda. So unaweza
Na kurefer watu pia ilikuwa ngori juu wasee hawezi, utaconvince aje msee atoe 1500.
hawako wana cooperate.
Yeah, ilikuwa tricky kuconvince naye ilikuwa noma.
Sasa so unaweza ambia aje watu wenye wanaibiwa kwa mtandao, sana sana mafresha wenye wamejoin juzi this year 2022?
Oh, yeah. Mafresha bana, kama mzazi akituma do, kama una do si try kufanya online business. Akituma do we fanya, akituma do hiyo do kitu alituma ifanye kitu alituma ifanye, yeah. Usitry kujiengage kwa stories za online business ni nini. Yeah, most of them haikuangi legitimate.
So niko na mwenzangu hapa. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Leah Mairura.
Ya Mairura. Ushasikia mambo ya wizi mtandaoni?
Yeah, na it happens that ilinihapenia. Of course ilikuwa kitu mbaya sana kwangu. It was like a shock. I was on a Facebook platform where nilikuwa tu na chat chat kuangalia what is happening, trendings, and then all of a sudden pop, message ikapop. Then kufungua, I see that blah blah blah, you've received this cash and then it was 50K. And then for you to withdraw this amount of cash, you have to follow this process. Alafu at the end of the day, we'll notify you of what to do next. And then like ameingia. And then mi nikaona ni kama nimedandia nini, and then but then nilikuwa broke, ile yenye like hauna anything. So nikasema acha nitulie tulie kiasi. Nikakaa like 30 minutes and then nikasema acha nifuatilie kitu, maybe inaweza kuwa ni hot cake. So nikafungua hiyo message, nikaangalia, nikafuata hizo process walikuwa wanasema, and then wananiambia sijui enda huku, follow this process, press these digits and do this and that, and then nilikuwa nafuatilia. So baadaye wakaniandikia another message, wakaniambia, "Congratulations, umemaliza process yako." Kumbe
Ulilipa pesa?
I never knew that it was a way of walikuwa wanatafuta kunikulia, yani kuchukua do. So wakaniambia for you to receive this kuna cash yenye utatuma, na ilikuwa 2K. So ukituma Hiyo ni ya ku release nini yako na kuiactivate account yako so that we send the money to your number, to your M-Pesa number. Mwambia mbona mniitishe do? Akaniambia, "Madam, ni procedure, so you have to do that." All of a sudden sasa by then nilikuwa na do kwa M-Pesa.
So ulituma how much?
Nilituma hiyo 2K.
Ikaenda hivyo.
Ikaenda hivyo. Walai baadaye kupiga hiyo namba watu ni mteja.
Sasa watu wenye wanaibiwa kwa mtandao unaweza waambia nini? Watu freshers wenye hawajui.
So tunaweza waambia, before you do anything, just think twice. And then juu hizi ni vitu zina happen obvious, so inafaa ukuwe makini.
Mimi naitwanga Ngo Jack, wenye wananijua sana hapa mtandaoni hapa Kataka Ghetto, naitwanga kama Chedas.
Sawa sawa.
Wale ya Chedas.
Chedas. Chedas, ushaibiwa kwa mtandao ama ushaifa?
Bado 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 sijaisanywa juu mimi naelewa watu wa Safaricom wanakuanga the truth
Kwa nini wewe? Sawa sawa. Thanks manzee, asante kwa muda wako.
good.
Wazi ja. Hebu ambia watu ni nani?
Naitwa Bansi Michelle Karemi.
So Bansi, unajua hii story na wizi mtandaoni, unaibiwa online? Ishai kuhappen, hebu explain to.
He, eti ishainihappenia. Imenihappenia more than 50 times. But actually, the one that hurt me the most ni eti mtu alinidanganya kuna modeling agency inaitwa Imandi na tunalipa 500 registration. At that time I did not have money. Imagine I had to talk to my manager tutafute pesa ili tulipie hiyo registration, only to find out that it was just scam. Akanitumia hadi inaitwa aje? Hii kitu inaitwa aje? Akanitumia hadi contract, only to realize it was a false contract.
Oh. So ilikuwa how much ilienda pesa yenye uli?
500 pekee, but it hurt me.
Oh, so advice yako kwa watu wenye bado hawajawahi koniwa, freshers?
He, naambia mchunge huku nje. Huku nje kumejaa hao con artists. Wamejaa wengi sana. In the name of brand ambassadors, in the name of oh, CEOs, ni wengi sana by the way.
Oh, naitwa Alan B ama uniite KB.
Yeah.
So mi ni student pale MKU Thika.
Sawa sawa. So mwanafunzi wa MKU ama nikuite KB. So KB, ushai experience kitu kaa hii? Ishaifanyika, ilifanyikia wapi, wakati gani? Jaribu kufafanua.
Oh, hiyo nimepitia mara mingi, karibu mara nne. Ya kwanza nilikuwa first year. Ni ile stuff ya ufresha ufresha hivi, unaingia shule, unataka pesa, hivi hivi. So unajipata msee amekwambia kuna hii, hey bro, kuna hii stuff unaweka hii 5,000, alafu unapewa 20% kila siku, daily. So si nikaekelea bana, HELB iliingia, nikaeka 5K.
5K.
Eh bana. So si ikafanya vizuri wiki moja, napata ilikuwa ukiweka 5 ilikuwa inakupea 65. Sasa ikafika wiki moja ikaisha, na ngoja sasa leo usiku. Na ngoja itoke, ilikuwa karibu saa 4. So tunangoja ngoja, saa ikafika saa 2, nimeanza kujipanga sasa nitoe pesa yangu niwache hii story haraka.
Sasa ukuwe tajiri vibaya sana.
Eh, nangojea, nimengojea, nimepea mtu akunitumia, nikampigia huyu jamaa akaniambia, bro bana, pesa ilioshwa kitambo.
Azidi ilioshwa aje, sijajaribu kuelewa hapo.
Like, si hiyo si ilikuwa saa 3 na hiyo pesa ingefaa kuingia saa 4. Hiyo stuff ilikuwa live, ilikuwa inaitwa live auction, sijui kama uliwahi sikia.
Aha, nikaa nimewahi sikia.
Eh, hiyo. So hiyo ulikuwa unatumia mtu anakutumia pesa ya M-Pesa hiyo. Hiyo huko una deal na account unatumia pesa ya M-Pesa. So ikifika saa 4 hivi, unatumia namba ya mtu anakutumia 65. Juu ulikuwa umebid 5K anakutumia 65. So nikangoja hiyo ikifika saa 3 hivi, nimeanza kuingia account. Kuingia portal hivi, ina load, ina load, inasema the server cannot be reached. Ikafika saa 4, nasema maybe ilikuwa net, watu wengi wanaingia, sijui watu wengi wanaingia, eh.
Yenyewe kweli.
So kuingia hivi, the server cannot be, the server cannot be. Hehe, kuona status ya watu. Sema ni hao. Eh. Ah, nikaona nikaa imeenda. Wase wenye nilikuwa nimebid wananiambia, bro bana ulinidanganya. Eh, nikaambia poleni bana.
Sasa ukafanya aje?
Sasa ilienda, niliambia hii ni biashara bana, shauri yenu.
Hao watu wenye hiyo pesa ilienda hivyo uliwalipa?
Eh.
Oh, pole man. Sasa unaweza ambia watu waje wenye freshers wenye wameingia juzi karibuni kuhusu Wizi mtandaoni.
Ah, nawaambia hiyo story bana, waache bana. Hiyo story mtu udeal na life business yenye unaona unapata pesa, kama umenunua kitu, kama umenunua simu ama kitu uuze na ka profit hivi. Hiyo una deal na pesa story na unapea mtu pesa online, hiyo aache, hiyo ni scam hizo zote. Hata kama utapata, yes, nilipata first time hivi, nikapata pata hiyo nikafurahia. Unaona niliweka 5K ingine, so pesa yangu ilienda ni 10K. Unaona? Na ile kufurahi tu at least nimepata ya kwanza naweza pata ya pili. So mi naambia wasee mtaa bana, wasee wa campus, first year, second year, hivi mashule kadhaa hivi, waache story. Ukitaka biz, ingia biz, ng'ang'ana, ingia mtaa, vitu kaa hizo.
Hebu watu wanakuitaje?
Magi.
Magi, uma experience anything kuibiwa kwa mtandao, wizi mtandaoni?
Okay, maybe attempts, lakini personally sijaiibiwa.
Na yenye umewahi sikia kwa beshte?
There's this friend of mine alipigiwa simu kuulizwa juu ya hii mambo na IEBC. So akapeana information yote ya akaunti yake, literally kumbe hao watu walikuwa wanamuibia. But alirealize later, saa yenye pesa ishaenda.
So pesa ngapi?
It was 2K. 2K.
2K. So ma freshers wenye wamejoin, watu wageni Nairobi, watu wengi hawajui about online kuibiwa, unaweza waambia aje?
They should be caution. Mtu hawezi kupigia tu simu uanze kupeana your information, M-Pesa pin, your account number. Just be caution. Before you give out, think twice because there's no one who will call you to ask for your account number or M-Pesa pin. Na kama ni watu wa Safaricom, they have their specific numbers. So please try to familiarize yourself with the Safaricom number, Airtel number, ndio they don't con you.
Mimi naitwa Jonte.
Jonte, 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 jina yako kamili?
Johnson Momanyi.
Johnson. Sawa, Johnson. From where?
Toka Tangaza.
From Tangaza. So Jonte, kuna hii story ya watu kuibiwa kwa mtandao. Sijui kama umeisikia.
Eh, nimeisanya msee.
Umeisanya. Hebu explain watu waelewe unamaanishaje.
Usikii kuna huyu msee alinipigianga simu eti umewin this amount of money. Alafu kitu inanishtua ni ananiambia nitume pesa ijae ndo niweze kuwithdraw. Sasa hiyo kitu ikanishtua, nimtumie hii do. Mbona asinitumie alafu nitoe do alafu nimrudishie. Sasa hii kitu ilinichanganya sana.
So alikwambia umeshinda nini? Pesa ya what? Like tuja kuelewa hapo.
Ati amenipigia nimeshinda do ya something like Airtel money. Ilikuwa 77K. Sasa nikashtuka hii do mingi nashinda aje ndio wanapari wananisubiria nitumie do.
So ukafanya aje? Ukachukua nini action gani?
Ya kwanza aliniambia nitumie 2K. Ai, nikaona wacha nipimisie nimtumie na 1K, nikamtumia 1K ya kwanza. Ai, wacha nipigie msee nimwambie hiyo do itafika saa ngapi, akaniambia iko kwa account. Kucheki kwa account sioni kitu manze. K yangu ikaenda hivyo.
So ulikula watu 1000. So unaweza ambia aje watu wenye wanajaribu kujaribu vitu za mtandao, labda of which yoyote ni sawa, lakini kuna zile ya kuibiwa, unaambia aje?
Bana, mtu cheza safe na watu, jua watu wenye wanakupigia simu, si watu wote ni wazuri dunia.
Hatimaye kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Kumbuka kulike, subscribe na kucomment. Sina budi ila kulitia jamvi. Nimekuwa wako Kakasila, inshallah.